Katika jina la Yesu. Shetani hana ruhusa katika mwili wa mwanaume huyu. Nimetuma malaika ingie hapo, amfungue, amkomboe, amweke huru, maana umeshampa mamlaka na exercise mamlaka hayo kwa tumbo lake, apokee kibali cha uponyaji. Akipona mke wake naye apone akiwa nyumbani na hapo alipo. In the name of Jesus we pray. Amen. Leo ukifika kwa nyumba, mwombee mke wako, shika tumbo lake, na vile umeshika lako, nenda ulishikie kumwombea. Ukishamwombea utaona mabadiliko ya kudumu. Mungu anaanza na mke wako. Huduma yako ya kwanza unaanza nayo, inaanzia kwa mke wako. Umenisikia? Nenda ushike tumbo lake, omba, useme kwa jina la Yesu, na mfungue mke wangu. Ukisha mbandika mkono hivyo umfungue, atakuwa amefunguliwa. We love you Jesus. Nataka nikuombee ombi moja, niangalie, usifunge macho. Nataka nikuombee ombi moja. There is one prayer that I want to pray for you. Kuna ataki imetumwa kwa mguu wako mmoja, mguu wa right, inakuja kugonge hapa katikati, si chini, si juu, katikati kabisa hapa. Umesikia kitu kama hiyo? Yaani ni kama inakata mguu, mguu na katika, so unapata hata ukitembea ni kama una shida ya mguu. Tatizo hili si la ujauzito, si uzito wenye umebeba. Tuko pamoja? Si uzito wenye umebeba, kwa sababu tatizo hili pia linampiga mume wako. Unanielewa? Sasa linakupiga wewe na mume wako. Ni nini hii unahofia? Ni nini hiyo unahofia? Hofu ni ya nini uko nayo? Kabla nikuombee, what is the problem? Kuna hofu nyingi. Wakati nataka kuomba, nimesikia Roho ananiambia kuna hofu, na sasa hiyo hofu itakuwa ugonjwa ukiendelea nayo. Ama naongea maneno yangu, ni nini hiyo inaendelea kwa anga yako? Niambie haraka, eh? Leo nitakupea mamlaka uende nayo, itakusaidia. Unaweza omba, lakini leo hii tunaomba Mungu akupea mamlaka. Nakumbuka Jumapili sema unapoongezeka maadui zako wanaondoka slowly by slowly. Wastahili sifa za moyo wangu, ndio hiyo power, anointing, I release it, inazidi kwako. Bwana Yesu, umeona hofu nyingi na machozi mengi, nguvu za Mungu zikamzidie sasa, zikamvai kila mahali, everywhere everywhere, kutoka kichwa mpaka miguu,